Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, tukiwa tuko kwenye muda wa mwisho mwisho na tukiwa tunaendelea na kipindi cha masala na majibu, swali limekuja: je, hii kusema Mwenyezi Mungu ni kosa au ni lazima tuseme Allah kwa wakati wote ule? Tunasema watukufu Waislamu, miongoni mwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuonyesha na uwezo ni kuzitofautisha lugha zetu na rangi zetu, ili tuweze kujuana kwamba mwekundu anatokana na asili moja ya Adam na Hawa, lakini na mweusi ni wa Adam vile vile, kullukum min Adam wa Adam min turabi. Sasa ingelikuwa sote sisi tunatamka lugha moja, ingelikuwa Mungu hajakamilisha uwezo wake kutuonyesha sisi kwamba anaweza kutofautisha lugha. Sasa ikiwa tutasoma Qur'ani, wakati wa kusoma Qur'ani sote tutalazimika kusema Allah, na katika hali za kawaida inajuzu kutamka mtu kwa lugha yake yoyote inayoonyeshea kwamba huyo ndiye Mungu. Tumefahamiana jamani? Hata huyo Jibrilu alaihi salam, Waarabu wengine walikuwa hawamfahamu hivyo, kama Mayahudi hawatumii jina hilo la Jibrilu, wanatumia na Musa. Sasa tutakuwa tumejirejesha nyuma na hatujaenda mbele kulazimisha kwamba watu wote waseme lugha ya Kiarabu Allah, na wakati hawasomi Qur'ani. Kama tunasoma Qur'ani, hakuna yote atakayeruhusika mahali lilipoandikwa Allah kwa Kiarabu halafu yakasema Mwenyezi Mungu na mwingine akasema Godi. Lakini inaruhusika kumuita Mungu kwa lugha yako ukimaanisha ndiye huyo. Mzungu hanakosa kutumia lugha yake akimaanisha ni Mungu, yani ni Allah. Na kwa sisi Waswahili kusema Mungu au Mwenyezi Mungu hatuna kosa tukimkusudia huyo Allah, na Mnyamwezi na Mmakonde, Mchina, Muhindi, wote hawa wana lugha zao za ndani ambazo huwa anamaanisha kwamba huyo ndiye Allah. Kwa hiyo tunasema hakuna kosa lolote mtu kutumia lugha yake ya kawaida kwa kusema Mwenyezi Mungu au God au lugha nyingine yoyote, tumefahamiana, akimaanisha Allah. Na ukiwa utalazimisha hivyo kidogo una mapungufu ya uelewa, na pia tembea kwanza, kwa sababu kuna mambo mengine huelimiki hata kama unasoma mpaka utembee. Ukitembea ndio utajifunza, na kuna siku litafunguka au utafunguka ule mushkeli ambao ulikuwa umesoma, umesomesha siku nyingi, umesikia, lakini haujakaa wazi, lakini utakaa wazi pia kwa kutembea. Kwa hiyo jibu letu ni hilo. Hakuna ulazima kwamba kila wakati umtaje Mungu kwa lugha ya Kiarabu. Ukisema Mwenyezi Mungu ndo nani? Ndiye Allah, hamna tatizo. Na angalia, ukirudi hata kwenye fiqh ya Kishafii huwezi kusema Allahu Akbar kwa takbira kuhirimia. Umetakiwa ufanye nini? Kwa hali ya dharura utafsiri ile Allahu Akbar kupitia nini? Lugha yako ya kuzaliwa. Au hamjaona au hamjakumbuka jamani, kwamba ufasiri takbiratul ihrami Allahu Akbar kupitia nini? Lugha yako ya kuzaliwa, kuonyesha kwamba inakubalika mtu kutumia lugha yoyote akimaanisha huyo ndiye Mungu iliyokuwa ni ya uzawa kikabila, na hii itakuwa inaoneshea kumbe sisi tuko wengi.
Na Mola wetu ni muweza, ni tajiri wa juu ya viumbe vyake, hata kuwafanya kuwa wana lugha za aina mbalimbali. Umefahamiana eh? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.